Ni ubadhirifu wa mali ya umma, ni uzembe watu wale ambao wanalipwa lakini hawataki kufanya kazi, ni wizi wa fedha za serikali, ni rushwa. Tukiyaruhusu hayo, hata tufanye nini, tutajikuta hatuendi mbele. Kwa hivyo, kwa makusudi kabisa tumechukua jukumu la kuhakikisha kwamba tunayapiga vita kwa nguvu zote. Ombi langu kwa wananchi wa Zanzibar wote kwa ujumla wenu, katika hili tuungeni mkono, katika hili tuombeeni dua, kwa sababu wanaofanya haya wananufaika, na unapozuia jambo linalomnufaisha mtu, na yeye atakuwa na jambo la kufanya vile vile. Kwa hivyo tunahitaji dua zenu, tunahitaji kuungwa mkono. Mimi nilishasema nimegombea nafasi hii kwa kazi moja tu, nayo ni kuwatumikia wananchi wa Zanzibar.
Alhaji Dr. Mwinyi ameyasema hayo katika msikiti wa Ijumaa Miembeni, mkoa wa Mjini Magharibi, wakati akitoa salamu kwa Waislamu mara tu baada ya kukamilisha sala ya Ijumaa. Ameushukuru uongozi wa msikiti huo ambao una historia kubwa katika misikiti ya mji wa Zanzibar, pamoja na kuisifu hotuba ambayo imeeleza mambo mengi.
Niwashukuru viongozi wa dini kila pahali ninapokwenda, kila msikiti, hutuba zote zinazungumzia amani na umoja wa wananchi. Na leo tumepata hutuba alhamdulillah. Kama nilivyosema awali, nikisema zaidi nitaiharibu, nadhani sote tumeisikia. Mambo hayo makubwa mawili ni muhimu sana.
Mapema akitoa hotuba ya sala ya Ijumaa, katibu wa Mufti Sheikh Khalid Ali Mfaume, ambaye pia ni imamu wa msikiti huo wa Miembeni, amesema kuwa Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakika waumini wote ni ndugu na ni vyema ikatafutwa suluhu pale wanapokosana.
Hakika ya waumini wote ni ndugu, fa aslihu baina akhawaikum, basi tafuteni suluhu au suluhisheni baina ya ndugu zenu, wattaqullaha la'allakum turhamun, na mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kurehemewa. Unadhani leo inakuwaje kwa mtu ambaye, kwa kiongozi ambaye anatembea usiku na mchana kutafuta suluhu, kiongozi ambaye usiku na mchana anasema sitaki wizi, kiongozi ambaye usiku na mchana anasema sitaki rushwa, kiongozi ambaye usiku na mchana anasema kila mtu awajibike. Unadhani anatafuta maslahi ya watu huyu kwa sababu ya tawi tu kwamba anaonekana peponi? Je, kwa mwingine anayefanya makubwa zaidi ya tawi? Kwa mtu ambaye anachimba kisima atapata nini? Kwa mtu ambaye anajenga msikiti, kwa mtu ambaye anatengeneza madrasa, tawi la mti anaonekana yuko peponi kulikata. Mwenye kuyafanya haya anapata nini? Bila shaka anayapata makubwa zaidi, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kheri zaidi.
Wakati huo huo, Alhaji Dr. Mwinyi amefika nyumbani kwa rais mstaafu wa awamu ya tano Dr. Salmin Amour Juma kwa ajili ya kumjulia hali na kuzungumza naye. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.